Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Bodaboda na bajaji Tanzania. Leo tuna mfumo wetu katika hizi jaketi tunazoziona. Moja, mfumo huu una mambo makuu matatu. Moja, kwa ajili ya ulinzi na usalama, lakini pili, pale tunapopata ajali mtu ajulikana anatoka kituo gani, wilaya gani au kata gani. Kwa mfano Dar es Salaam kuna wilaya tano: Temeke, Ilala, Kinondoni, na unaziona kuna za Ilala wapi. Kwa hiyo hizi, kwa mfano huyu kapata ajali, ukiingiza nyota 144 nyota 56 nyota 114 utapata mtiririko wa dereva. Utasema hakiki dereva. Ukihakiki dereva itakuja namba ya pikipiki ya dereva, kituo anachopaki, leseni yake na jina lake. Lakini kutokana na kudhibiti ajali tumeweka pale na wenzetu wa jeshi la polisi, tunataka kuwapendeza kamanda IGP tushare, ili wale madereva wote ambao hawana leseni na ambao hawana mafunzo tuweke utaratibu maalum ili waweze kupata leseni na waweze kupata mafunzo kuweza kuendesha. Lakini vile vile ukirudi katika upande wa TAMISEMI kuna mapato mengi na LATRA yanapotea. Bodaboda kuto kulipia katika vituo vyao za shilingi 100. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam tuko 250,000. Kwa mwaka mapato yanapotea zaidi ya bilioni 55. Sasa kwa Tanzania nzima tuko zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo utaratibu huu ambao tunakuja nao wa jaketi itakuwa umeweza kutusaidia zaidi. Kwa hiyo kwa haya machache, naomba nimkabidhi mtaalamu akupitishe kwenye mfumo na uingize namba ya dereva, umuone dereva pale patikula zake na kila kitu. Karibu kweli kwa uchache.
Asante. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huu ndio mfumo wetu wa shirikisho na hii ndio dashboard ya shirikisho ambayo moja kwa moja tutakuja. Hii dashboard inaonyesha huu ni usajili. Hapa inaonyesha idadi ya wanawake na wanaume ambao wapo kwenye mfumo, inaonyesha madereva waliooa na hawajaoa, inaonyesha madereva waliokuwa na leseni na wasiokuwa na leseni.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.